Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba Harmonize bwana amebaki kushangaa. Katika vitu ambavyo tumeshangaa kuviona ni kwamba Harmonize ameshangaa na kudai kwamba hajui nini ambacho kinaendelea kuhusiana na issue ya tarehe 15. Umeona bwana ni kwamba tunafahamu kwa jinsi ambavyo sisi tunavyoelewa ni kwamba Mwijaku alitangaza kwamba mnamo tarehe 15 bwana kuna tukio ambalo hili tukio bwana litakuwa linamhusu Harmonize na KAJALA kwamba wanarudiana. Mwijaku sidhani kama alikuwa anatangaza for real au alikuwa anafanya kama anatishia au anagusia gusia kwa namna moja au nyingine, lakini wadau huko mitandaoni wamechukua hili swala kama real na watu tayari wameshaanza kuandaa mpaka posters ambazo zinamuonyesha Harmonize na KAJALA, wameandika kabisa welcome back, yani wanamkaribisha KAJALA tena kwenye familia ya Konde Gang kwenye mahusiano na Harmonize. Kwa mujibu wa habari ambazo sasa hivi zinaendelea huko mitandaoni chini chini ni kwamba Harmonize na KAJALA bwana wamerudiana kwa siri, lakini wanatafuta opportunity tu ya kuintroduce mapenzi yao hadharani. Umeona bwana eh? Hicho ndo kitu ambacho wadau wamekuwa wamekinoti, na kwa mujibu wa Mwijaku amesema wazi kabisa kwamba siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 12 pale katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam kutakuwa kuna hilo tukio la kumkaribisha KAJALA kwa mara nyingine tena katika familia ya Konde Gang. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa excited, watu wamejiandaa, watu wanasubiri kuona hii issue ikitokea. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye mwenyewe pia amekuwa kama vile akidokeza kwamba kuna mtoto anawasiliana naye kwa shida au kwa tabu kwa namna moja au nyingine, lakini atawajulisha, amesema kwamba atawajulisha mashabiki zake nini kitakachotokea. Umeona, yani kwamba kuna mtoto anawasiliana naye kwa tabu, ambapo hiyo watu wakawa wameshaelewa kwamba okay, Harmonize bado yuko katika harakati za mazungumzo na KAJALA, lakini KAJALA inaonekana kama vile amekuwa na kauzito fulani hivi, yani amekuwa kama vile labda harespond on time au labda hana mazungumzo mazuri, hana majibu mazuri sana kwa Harmonize. Kwa Harmonize amewaambia hivyo mashabiki zake huko Snapchat na Instagram, pia katika Insta story ameandika huo ujumbe. Lakini pia upande wa pili huku Harmonize unajua kwamba yuko single na Harmonize ameweka sorry, Mwijaku ameweka wazi swala hilo, lakini pia cha kushangaza ni kwamba hivi karibuni tu siku ya jana juzi ni kwamba KAJALA akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram na Snapchat akaandika kabisa kwamba date na mtu yuko single. Maana tunafahamu kabisa kwamba kama wiki mbili zilizopita ni kwamba Juma Lokole alisema kwamba anatoboa siri kumuhusu KAJALA kwamba KAJALA bwana yuko na mahusiano, ana mpenzi wake ambaye anafanya biashara China, kwa hiyo hawezi akarudiana na Harmonize. Lakini kwa mujibu wa vitu ambavyo amevizungumza KAJALA mwenyewe amesema kwamba yeye hayuko katika mahusiano na mtu yoyote. Kwa hiyo wadau wakawa wameshaelewa kwamba okay, hii ni opportunity kwa Harmonize. Ni kama vile KAJALA ameamua kuweka mambo wazi kwa Harmonize kwamba huu ndio muda wake yeye kuweka vitu sawa kati yake yeye na Harmonize, kati yake yeye na KAJALA, kwa sababu KAJALA yuko single. Kwa hiyo kama alikuwa labda ana sita sita, kwa sababu labda akihisi kwamba labda kweli kile anachokizungumza Juma Lokole kwamba Harmonize kwamba KAJALA yuko katika mahusiano, basi anatakiwa afahamu kwamba hayupo katika mahusiano. Kwa hiyo KAJALA mwenyewe ameweka wazi kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba yuko single. Sasa kazi kwake Konde Boy. Kwa mashabiki hilo pia wameliona. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ni kwamba ukiangalia tu inavyosemekana ni kwamba kwa mujibu wa Mwijaku mpaka amelishikilia ile swala bango, ina maana kwamba huenda akawa kuna process tayari ameshazifanya au labda kuna vitu vya ndani kabisa vya siri ambavyo vinaendelea kati ya KAJALA na Harmonize kwamba wamerudiana kwa siri, kama the way ambavyo wadau wanavyozungumza huko mitandaoni, huenda ikawa ni kweli. Lakini kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe bwana, kupitia kurasa wake wa Instagram kuna kitu hapa ameposti ambacho kimewashangaza watu, wanaona kama vile labda anawachezea tu akili kutokana na huu ujumbe ambao Harmonize ameuweka katika Insta story yake. Kwanza kabisa ameweka emoji ya kama vile yuko confused, yani afahamu nini kinaendelea, alafu akasema kwamba what's really going on. Ameandika hivyo kwa herufi kubwa na maandishi makubwa zaidi kwamba anauliza nini ambacho kinaendelea, kuna nini, what's really going on. And then hapa chini akaendelea kusema kwamba napigiwa simu nyingi sana tarehe 15, sijui best, sijui ni nini. Alafu akaendelea kwa kusema kwamba nampigia Mwijaku na warudia. Umeona bwana kwamba Harmonize ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi bwana amekuwa akipokea simu nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na tarehe 15, lakini yeye mwenyewe hajui nini ambacho kinaendelea kuhusiana na tarehe hiyo 15. Kwa hiyo sasa amesema kwamba atamcheki kwanza Mwijaku Atampigia Mwijaku alafu atawarudia mashabiki kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na hiyo issue ya tarehe 15 ambayo yeye mpaka sasa hivi hajui nini kinaendelea. Kwa hiyo imebidi amcheki kwanza Mwijaku. Sasa kutokana na ujumbe huu wadau wameshangaa kuona kwamba ina maana kwamba Mwijaku ameanzisha hili jambo bila Harmonize mwenyewe kujua au ni nini hasa. Kwa hiyo hapo kuna page pia vile vile zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, wameandika kwamba CEO wa Konde Gang msanii Harmonize ameshangazwa na taarifa zinazosambaa mitandaoni kutoka kwa Mwijaku kwamba kutakuwa kuna tukio lake yeye na aliyekuwa mpenzi wake yani KAJALA tarehe 15. Harmonize mwenyewe amekanusha na kusema kwamba hajui wala halijui hilo swala, anajui nini ambacho kinaendelea na anaomba tumpe muda aongee kwanza na mtoa taarifa hizo ambaye ni Mwijaku, kisha atatupa mrejesho kuhusiana na jambo hilo. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo, lakini pia wadau wamekuja kuweka comments zao baada ya kuona kwamba Harmonize anaonyesha kwamba hajui nini kinaendelea kuhusiana na hiyo issue ya tarehe 15. Lakini kwa mujibu wa Mwijaku alivyozungumza, alisema kwamba kwanza kabisa kutakuwa na maandamano ya kwenda kwa KAJALA kumwomba msamaha, kumplease arudiane na Harmonize. Hiyo ilikuwa ni before, lakini then akasema kwamba siku ya tarehe 15 tunaenda pale Leaders kwa ajili ya kumpokea shemeji yetu ambaye ni KAJALA, anarudi kwa Harmonize Konde Gang. Lakini pia kumekuwa kuna maneno yamekuwa yakisambaa chini chini kwamba Harmonize na KAJALA tayari wamesharudiana, ila tu walikuwa wanatafuta nafasi au wanatafuta opportunity rahisi na muhimu zaidi kwa ajili tu ya kuannounce mahusiano yao kwenye public. Umeona bwana? Kwa hiyo hayo ndiyo yanayoendelea. Na kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ameandika kwamba najaribu kuwaza labda ni kiki, lakini nafikiria pia labda kuna ukweli. Mbona KAJALA yupo kimya? Haya, ngoja tusubiri kwanza. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wote wawili Harmonize na KAJALA wanajua nini kinachoendelea, wanajifanyisha tu. Kuna mtu mwingine hapa amekuja, Scholastica Suleiman ameandika kwamba, amekuja amecomment hapa, ameandika hivi: yeye atulie tu, kazi atuachie sisi, ataelewa baadaye. Hao ni mashabiki wa Konde Gang wanafujo kweli kweli. Huyu binti Scholastica anasema kwamba yeye Harmonize kama ajui atulie, awaachie wao mashabiki, yeye Harmonize atakuja kujua baadaye. Mambo hayo. Mtu mwingine amekuja hapa amecomment amesema kwamba bwana, si niliwaambia huyu jamaa sigara zinamharibu kichwa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hebu imbeni mziki, acheni mambo ya ajabu ajabu, hizi ni swaga za kidwanzi. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, maandishi haya sio mageni hapa mjini. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hivyo na sisi pia kaka Harmonize tuache kwanza tarehe 15 ipite, alafu tutakurudia. Kuna mdau amekuja kuandika hivyo. So ukiwa kama mdau na wewe weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kweli Harmonize na KAJALA wamesharudiana kwa siri na tarehe 15 ndo ataamua kuweka mahusiano yao wazi kwa public? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.